Sasa basi, mafuta yepi? Mafuta yanashuka bei. Haya, nisikilizeni sasa. Haya, nisikilizeni sasa wanabwanga. Ni hivi, huko duniani huko kuna vita baina ya nchi mbili, na katika zile nchi mbili zinazopigana, moja inatoa kwa kiasi kikubwa gesi na ndio inayotumika huko duniani. Kwa sababu kuna vita, gesi ile haitoki. Kwa hiyo nchi zote za kule Ulaya na Marekani wamegeukia mafuta ambayo sisi tulikuwa tunanunua. Kwa hiyo kwenye mahitaji makubwa ya mafuta lazima bei itapanda. Kwa hiyo bei duniani ya mafuta imepanda. Na mnajua ikipanda bei ya mafuta, dizeli inayoleta bidhaa kutoka nje kuja kwetu ambayo meli inatumia inapanda. Tulikuwa tunasafirisha kontena moja kwa dola 1,800. Sasa hivi kontena moja ya bidhaa ikija kwetu, ile kutoka nchi iliyotoka mpaka hapa ni dola 8,000 mpaka 9,000. Kwa hiyo bidhaa kwa mtindo huo zinapanda bei. Lakini mafuta yanavyopanda bei yakifika hapa kwetu, mwenye gari akinunua ananunua kwa bei kubwa, kwa na yeye anairudisha kwenye nauli, si ndio? Hata bodaboda, wanangu wa bodaboda wako wapi? Onesheni mikono. Nanyi mnavyonunua mafuta ndivyo mlivyorekebisha bei, si ndio? Lakini nanyi ni wanabwanga, hamkuonea huruma wenzenu mkasema hatupandishi bei. Mnanunua mafuta na nyinyi mmepandisha bei. Tunachokifanya serikalini ili kupunguza makali, kwa sababu mwenendo wa kupanda bei mafuta utakwenda na kushuka polepole polepole kwa sababu ya vita ile inayopigana. Dunia nzima tunaziambia zile nchi mbili kuacha kupigana, kwa sababu wakiacha kupigana tutapata unafuu wa mambo mengi tu. Moja katika nchi zinazopigana tulikuwa tunaagiza ngano kutoka kwao, karibu 45% 50% ya ngano inayotumika Tanzania tulikuwa tunaagiza kutoka huko. Sasa haiwezekani. Kwa hiyo ngano nayo sisi kwetu afadhali, lakini nchi nyingine huko mikate sasa ni kwa mgao. Kwa hiyo haya madhara si ya Tanzania peke yetu, dunia nzima. Tunachofanya serikali, tunajaribu kutoa ruzuku. Kama mlisikia mwezi uliopita nilisema natoa ruzuku ya bilioni 100 kufidia kwenye mafuta ili bei zishuke. Na mwezi huu bei zimeanza kushuka polepole. Tutaendelea kutoa hiyo ruzuku mpaka duniani kukae sawa. Tutaendelea kukata bilioni 100 kila mwezi kwenye matumizi ya serikali. Tuweke ruzuku kwenye mafuta mpaka bei zikae sawa. Hiyo ni kupunguza makali ya upandaji wa bei za mafuta. Kwa hiyo zitakuwa zinashuka, si kwa kiasi kikubwa, lakini zitakuwa zinashuka zinashuka mpaka tufikie pale ambapo bei zitarudi kama zilivyokuwa. Kwa hiyo mafuta ni janga la ulimwengu, ndugu zangu. Naomba tuelewane hivyo, na wala si janga la serikali, ni ulimwengu mzima uko hivyo. Tunajitahidi kuambia zile nchi ziache kupigana ili maisha yarudi kama yalivyokuwa. Unajua, kama kuna nchi zina mambo makubwa na zinalisha ulimwengu, zikiingia kwenye janga, basi ulimwengu mzima umeingia kwenye janga. Kwa hiyo hali iko hivyo, ndugu zangu, wanangu, stahamilini, serikali inachukua hatua mpaka tutafikia pahali ambapo tutakwenda sawa. Jengine, nadhani mawaziri wamekamilika, si ndio? Haya, sasa ndugu zangu, wanangu wa Bwanga, niseme hivi kwamba awamu iliyopita nilikuwa makamu wa rais chini ya kakaangu Marehemu John Pombe Magufuli. Alinifundisha mambo mengi sana. Niliisoma dhamira yake vizuri sana, jinsi ya kupeleka nchi hii. Nataka niwahakikishie dhamira ile ile tunakwenda nayo. Maendeleo kwa wananchi. Hakuna hata mradi mmoja tuliouanza nyuma ambao utakufa na hatutauendeleza. Lakini na ile mipya inayokuja ni kwa dhamira ile ile. Kwa hiyo niwahakikishie halijaharibika jambo. Halijaharibika jambo. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, yoyote anayekaa kuongoza serikali, lengo ni kuhudumia wananchi, kupeleka maendeleo kwa wananchi, na tutafanya hivyo jinsi hali ya uchumi itakavyoruhusu. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana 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 kwa mapokezi haya makubwa ambayo mmenipokea hapa Bwanga. Nawashukuruni sana. Na kama nilivyosema, viongozi wa dini sasa watuombee ili safari yetu iende vizuri. Viongozi wa dini karibuni.